Yes, naitwa Mchungaji Masanyiwa, kanisa la AIC Kalangalala. Nimezungumza na wewe katika masuala ya ndoa na ninapenda niendelee baada ya kuzungumza na wewe katika swala la kwanza la kujenga ndoa katika misingi ya Kikristo, na nikazungumza na wewe kukukumbusha namna ambavyo ndoa ilivyo ya Kikristo kwa mazingira yaliyopo, na nikamaliza kusema ni vizuri kuepuka mambo mbalimbali ambayo pia yanaweza yakaleta mianya na nafasi ya kuleta changamoto ambazo zinaweza zikawafanya wanandoa wasiendelee vizuri katika mazingira hayo ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Leo na nataka niende tena kidogo kusema kwamba kwako unayenisikiliza kupitia YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Jam, huduma ya neno la Mungu. Ukiandika Jam huduma ya neno la Mungu, huduma ya neno, unapata mafundisho haya ambayo ninayatoa kwa njia ya YouTube. Mpendo wangu, jambo la pili ni kwamba wanandoa wanapaswa kuwa na upendo ulio na msingi katika maisha yao, au kufanya msingi wa upendo katika ndoa yao. Biblia inasema katika Wakorinto ya kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 8, inajaribu kuzungumza jinsi upendo ulivyo, kwamba upendo hauhusudu, hautafakari, hauhesabu mabaya. Unaanza kuziona tabia za upendo kwamba kumbe kweli wanandoa mnapaswa kupendana, na upendo ule ambao una uwezo wa kustiri wingi wa dhambi, una uwezo wa kumstahi mtu na kutunza hadhi yake na kumfanya aone kama kuna mtu anayempenda. Upendo una uwezo wa kumbadilisha mtu tabia. Upendo una uwezo wa kumhamisha mtu kutoka miungu na kwenda kumwabudu Mungu wa kweli kupitia kupendwa kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Na ndio maana Biblia inaongea, inamwambia mwanaume ya kwamba kadhalika nanyi waume wapendeni wake zenu kama nafsi zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, ndivyo wanaume wanapaswa pia kuwapenda wake zao. Niseme kwamba swala la upendo lina gharama zake na lina mahitaji yake mbalimbali. Kiukweli ndani ya upendo kunahitaji rasilimali, ndani ya upendo kunahitajika muda, ndani ya upendo kuna maamuzi, unaona, kuna vitu mbalimbali katikati ya upendo. Kwa hiyo unapoamua kumpenda mwenzi wako, maana yake hata yale mapungufu yake aliyo nayo unayabeba, yanakuwa sehemu ya maisha yako, na utafanya kwa kuongozwa na upendo, aidha kusaidia au kuondoa kabisa mapungufu mbalimbali unayoyaona juu ya mke au mume kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Ndio maana Mungu akataka ndoa iwe ya kudumu. Unaona, na kwa maana hiyo alifahamu kwamba vipo vifaa vingi ambavyo kwenye kudumu, changamoto zinapotokea, upendo una kazi kubwa ya kufanya kwa mazingira ambayo yapo. Mhubiri anazungumzia habari ya upendo kwa mazingira yaliyopo. Tena anasema umfurahie mke wa ujana wako. Lakini wimbo ulio bora unasema upendo ni mkubwa, hauwezi ukaondolewa na wingi wa maji mengi wala moto. Na anasema kama mtu anayependa angeambiwa atoe fidia ya kupenda, anaweza kumaliza mali yake yote na akadharaulika. Kwa hiyo tunapojaribu kuangalia upendo ni wiko mpana mkubwa ambao unawezekana kuwepo. Nami ningependa kutoa wito kwenu kwamba hebu toa nafasi na muda wa kwako kuhakikisha kwamba mwanaume unapata muda wa kumpenda mke wako. Umpende na utoe muda wako mzuri kwa hatua zinazofaa na zinazohitajika Ili mtu apate kuona kwamba kweli ninapendwa. Unamjali, unampatia mahitaji yake, unamsikiliza mkeo anasema nini, au unaona namna ambavyo mkeo anahitaji, mambo gani anapaswa kuyaona. Vitu vyote vinavyofanana kufanywa na mtu anayependa unapaswa kuvifanya mbele ya mkeo. Mwanaume, tambua hilo. Na ndiyo maana unaona furaha kubwa sana kwa hawala, kwa sababu yale unayomtendea hawala ndiyo ambayo ulipaswa kumtendea mkeo. Na huo ndio utofauti wa mke na hawala yako, kwa sababu yale ambayo wewe ulipaswa kumtendea mkeo ndiyo yale ambayo wewe unaenda kumtendea hawala. Hawala lazima akupende kwa mazingira ambayo inawezekana kuwepo, lazima uenjoy kwa mazingira yaliyopo, japo kuna changamoto kiasi kwa wanawake, lakini sio kubwa kiasi hicho. Sehemu kubwa changamoto zinaweza zikasababishwa na mwanaume kwa mazingira ambayo yanawezekana, kwa sababu huna muda wa kumsikiliza, huna muda wa kufanya hivi. Kwa ni lazima uonyeshe wigo mpana wa kwamba unampenda mke wako kwa viwango, kwa vitendo, na yeye aone, ajidhihirishe kwamba nina mume anayenipenda katika maisha haya. Kwa nikutie moyo na nikuombe ya kwamba hebu fikiria unampenda kwa namna gani mke wako. Na baadaye nitazungumza upande wa mwanamke kwamba anapaswa kufanya nini wakati mke amependwa na mwanaume ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yake kama Kristo alivyotoa maisha yake kwa ajili ya kanisa. Ndivyo mume anavyopaswa kupenda kwa kuyatoa maisha yake kwa familia, kuonyesha upendo wa kutosha juu ya mke wake. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini sio muda mrefu pia unaweza kupata nafasi kuona ninapozungumzia upande wa mwanamke.